Welcome to our channel of Disciples Official TV Show. Make sure you subscribe to our channel.
Yes. My fans, my fans, how are you ni? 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 Welcome to Disciple Official TV. Tunawapenda, tunawapenda sana. Na tunapenda kila mtu, hata maadui tunawapenda. Hata maadui tunawapenda, tunawapenda. Mvua inanyesha, mvua inanyesha sehemu hii, lakini kazi lazima iendelee. Lazima, lazima kazi iweze kuendelea. Hata kama mvua inanyesha, lazima kazi iendelee, iendelee, iendelee. Kuna kitu imenipendeza sana hapa. DCI Fred. Umepata mlinzi mkubwa sana. Umepata mlinzi mkubwa sana. Biblia inasema ya kwamba apataye mke mwema amepata kitu chema cha kupendeza. Unapopata mke mwema, kila kitu kinaenda sawa. Haung'ang'ani katika maisha. Hausumbukani katika maisha. I like it. Ninapenda sana. Napenda sana. Ukipata mtu ambaye anasimama upande wako wakati wa shida, ni balaa. Ni balaa. Unapopata mtu ambaye atasimama upande wako wakati wa shida ni balaa. Na unapopenda mtu ambaye anakupenda, penda yeye. Muonyeshe upendo. Muonyeshe upendo. I like it. Kila ambacho kinaendelea DCI ninakipenda. Huyu mwanamke I like him. Nimempenda sana. Alikuwa anaonekana kama muoga for first time, hata kuongea ilikuwa balaa. Kumbe hakuwa amechomoa makucha. Huyu sasa unaweza fanya kazi yako YouTube ikasimama ikaendelea hata kama upo. Anajua kile ambacho kinafaa. Uliona hiyo kiatu? Yaani anataka mtu aone kiatu. Amechapa suti, tai imeshika. Amechukua, Mtu alete mchezo. Nilipenda sana mazungumzo yake ama maongezi yake ya kwamba alipata DCI akiwa single. So mtu asikuje kumsumbua yeye, hakumpata akiwa na mtu, alimpata akiwa single. You know, niwaambie ni kitu, ndoa haijengwi tu kwa maombi peke yake. Ndoa inajengwa katika misingi miwili. Msingi wa kwanza ni maombi. That means ya kwamba usipoombea ndoa yako, shetani ataingia, ataifunja. Number 2, ndoa inajengwa na msingi wa akili yako. Umetoka kwako umeenda kanisani maombi mpaka saa 5 usiku. Ni kweli ulikuwa unamuita Mungu, lakini badala ya kutumia akili ya kwamba niko na watoto, niko na kuku, niko na mume wangu anastahili akule, anastahili nioshe vyombo, hapo Mungu anaingilia wapi? Amekupatia free will kuchagua kile ambacho yafaa ukifanye. So unabaki kulaumu Mungu, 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 Mungu. Umemtusi mke wako, umemtusi mume wako, unakuja pastor, niombee ndoa yangu iko na shida. Hapana, ondoka, usikuje kuletea mambo yako. Enda tengeneza mambo ya ndoa yako kwa akili yako. Umekataa kupigia mume wako, unakuja kuambia pastor, niombee ndoa yangu iko na shida. Nonsense. Nonsense. Enda kwanza utengeneze ndoa yako ndio ukuje kwa maombi. Tusimchukue Mungu kuwa Mungu wa kawaida. Kuna vitu lafaa tufanye kwa akili yetu. Kila ambacho kinastahili kifanye kwa akili yako. Kile cha maombi, nenda kwa maombi uombewe. Si ya kwamba kila kitu kwa ndoa ni maombi, maombi, maombi. Tunamwekea shetani ya kwamba shetani anasababisha ndiye ametoa amani. Mwenyewe umetoa amani. Umefanya kitu ambacho si sahihi katika ndoa yako. Unaanza kumwambia kwamba ni shetani ameingia, ni shetani ameingia, shetani nonsense. Ni kweli DCI alikuwa na wale wasichana ambao Alikuwa ametamani kuwapenda watengeneze maisha, ikashindikana. So wewe umekuja mahali pale umeanza matusi kumtusi kule wale wasichana ambao alikuwa nao, sio walikuwa na nani? Wewe ni malaya, wewe ni mtu mbaya. Ukipigwa fimbo, shetani ameingia kwa ndoa. Ukifukuzwa kwa ndoa, ndoa iko na shida. Badala ung'ang'ane ile sehemu ambayo umeipata uanze kuitengeneza. Sana. God bless you. Unajua kile ambacho kinastahili, unajua ndoa ni nini. Alikuja akapata kwa hiyo nyumba hakuna mtu yoyote, akaona kwamba huyo ndiye mume wake, ameamua kusimama na mume wake. So hata kama watu watatukana, yeye amesema ya kwamba ako pale kuishi, to stay, si kuondoka. Hata tishwa na maneno, alimpata akiwa single, so yeye hata alimkubali akiwa vile yako. I like it. Nimependa sana, nimependa sana, nimependa sana. I wish wanawake wote wangekuwa namna hii, bali wanawake ambao tuko nao leo hii, ikifika mahali wanakumbusha nyuma, kila mtu ako na nyuma yake, kila mtu ako na past yake. Tulitenda mambo mabaya kule nyuma, so hii ya kwamba ukitukumbusha ndio tutakuheshimu, hapana. Ukinikumbusha ndio utapata kwamba umenisukuma kufanya yale ambayo yaliyapita. Ndoa inajengwa kwa akili, kwa akili, kwa akili. Mwanamke mpumbavu anapomoa ndoa yake na mikono yake miwili. Tunamwekea Mungu mizigo, tunasumbua watumishi wa Mungu ili hali ni sisi wenyewe, eh? Nikianza kukutukana kuhusu ya nyuma yenye ulifanya nyuma, how will you feel? Ukianza kunitusi yale ambayo nilifanya nyuma, how will you feel? Ukianza kunitusi kuhusu mahusiano yangu ya nyuma, itakuwa namna hiyo, utakuwa unajenga ama unapomoa? Ah, DCI now, hiyo ndio ndoa. I like it. Yule ambaye anakudefend nimependa sana. Huyu mwanamke nimempenda sana, nimempenda sana. I wish kila mwanamke angekuwa namna hii. I wish. I wish, I wish, I wish. Maadui wanahangaika. Maadui wanasumbukana, watalala wapi? Watajificha wapi? Kumewaka. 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 Kumewaka, kumewaka sana. My people, kumewaka. Mimi naondoka, acha ile nitafute lunch hapa nikule kwanza. Nikuje tuendelee na hii maneno. Make sure ume like the video, ume subscribe na ume share the video. Thank you.